Europlast ni kampuni ya Kituruki ambayo wameweza kuweka dhamana yao katika nchi yetu ya Tanzania kwenye kauli mbiu kama ya rais wetu John Pombe Magufuli anavyosema, Tanzania ya viwanda. Kwa kuona hivyo, kama wadau wa Europlast wakawa wameingia Tanzania, kwa product yetu ya kwanza ilikuwa ni ya UPVC profile. Hizi ni profile ambazo zinatengenezwa hapa hapa nchini ambazo zinafanya kazi zote ambazo zinafanya aluminium kwa ajili ya madirisha, milango na kwa ajili ya partition ya ofisi. Kwa kuona hivyo pia basi Europlast ikaona kwamba kuna umuhimu kwa nchi yetu kama Tanzania kuwa na viwanda tofauti kwenye upande wa cosmetics. Kwenye upande wa cosmetics tuna baby wipes ambayo ndio hii hapa, tuna wet wipes na pia tuna hii single sachet. Tuna detergents mbalimbali ambayo hii ni detergent aina ya peach, pia tuna marine, tuna aloe vera na tuna dishwashing. Lakini hizi pia zipo kwenye ujazo tofauti tofauti tofauti. Tunategemea kuwa na maizi 200, 500, 750 kwa hapo baadaye, lakini kwa sasa tumeanza na hii ya mils 500 kwa ajili ya kunawia mikono. Lakini vile vile mwekezaji akaona bado, akaona kuna umuhimu pia wa kwako na shoe polish, rangi ya viatu. Rangi yetu ya viatu kwa jina inaitwa Karibu Shoe Polish, ambayo hii Karibu Shoe Polish tunayo nyeusi, tunayo nyekundu, tunayo brown, tunayo light brown, pia tunayo neutral. Pia vile vile tunatengeneza endo kwa ajili ya water dispensers. Tuna hii mikono kama mnavyoiona hapa, ni mikono imara ambayo kwa sasa mteja wetu mkubwa ni Kisima. Kisima ndo mdau wetu mkubwa sana ambaye anachukua hizi product. Na hizi product rasmi uzalishaji wake, seme uzalishaji wa kampuni hii rasmi umeanza mwaka huu, japokuwa kwenye tokea mwaka 2017 18 tulikuwa tupo kwenye kipindi cha maandalizi, lakini mpaka sasa hatujaweza kupata wale wadau kabisa kwamba kwa ambao wanachukua product zetu. Mpaka sasa bado tunatafuta wawekezaji ambao kama ma-agents tunasema, kama ma-agents kwa ajili ya kubrand bidhaa zetu. Kwa hiyo kupitia hii fursa ya Pwani ya Viwanda tunategemea mwaka huu mwaka wa matarajio makubwa kwetu kama Europlast katika kipindi hiki cha maonyesho. Kwamba bidhaa zetu kwanza zina nature ya Uturuki, na bidhaa nyingi ambazo zinatoka Uturuki zinakuwa zenye product sawa sawa na ule Uturuki. Kwa mfano ukiangalia hii profile ambayo inazalishwa hapa Tanzania leo hii Zinga Kokoto Bagamoyo, ukienda na Uturuki unakuta the same product ambayo inakuwa na quality sawa. Ukija hivyo hivyo kwa upande wa hizi detergents, ukichukua hii dishwash ambayo inazalishwa hapa katika kiwanda chetu ambacho kipo Tanzania, sawa sawa na ambacho wanazalisha Uturuki. Kwa hiyo bidhaa zetu zinaangalia ubora wa hali ya juu, ndio kitu ambacho tunakiangalia tofauti na hizi bidhaa nyingine. Na pia kwa mfano kwa Tanzania nadhani ni kiwanda pekee ambacho kinazalisha UPVC mpaka sasa. Nadhani pia ukija kwa East Africa, nadhani hata kwenye hizi baby wipes ni sisi wenyewe mpaka sasa hivi. Hatujaweza kuona kwamba hatujawahi kuona kiwanda kingine ambacho kinazalisha hizi baby wipes kwa sasa. Kwa hiyo ni njia ya sisi wa Tanzania pia kama mkoa na kama jamii ambayo inatuzunguka, ni sehemu ya kwanza mafanikio kuanzia watu wa chini mpaka wa juu kwa kuweza kuuza hii product zetu, kwa sababu ni kwanza zinazalishwa hapa hapa, pia ni bei rahisi. Lakini changamoto ambayo tunayo mpaka sasa kwenye raw material, raw material tunategemea kutoka Uturuki. Kila kitu hapo kinatoka Uturuki, hata raw material pia ni ya Uturuki. Bado hatujaweza kupata mzalishaji wa hapa nchini au supplier hapa nchini. Kwa hiyo sisi raw material zote zinatoka, malighafi yote yanatoka nje ya nchi ambayo yanatoka Uturuki.